Mjambo wapenzi watazamaji, mara nyingine tena na kutembeza mjini Finfinne. Leo tuko hapa mahali inaitwa Kazanchis. Tuko hapa kuhudhuria hafla ambayo imewaleta pamoja wale wanaongea Kiswahili nchini Ethiopia.
Mimi naitwa Tawabech Sahle ama Mimi, natoka Ethiopian Swahili Community na napenda kuwakaribisha wageni wetu ambayo umefika hapa mahali hapa siku ya leo. Leo tuko na mkutano ya kuhusu mambo mbalimbali. Kwa hivyo napenda kuwashukuru wote ambayo umefika siku ya leo mahali hapa, na napenda kukaribisha Imani ambayo mwanzishi ya hii kipindi. Nataka kumkaribisha na yeye mahali hapa na yeye atawaelezea mengi zaidi. ስላደረግነው ነገር ከዚህ በፊት ስላደረግነው ነገር ከማውራቴ በፊት ማመስገን የምፈልገው ነገር አለ።
Kwanza kwa vyombo vya habari,
በመጀመሪያ የሚዲያዎችን የዜና በዜና በተለያዩ እንትን ሚዲያዎችን
OBN Horn of Africa wamesimama nasi kuanzia mwanzoni hadi tuliko sasa hivi.
OBN ከመጀመሪያ ጀምሮ እስካሁን ድረስ ከኛ ጋር አብሮ ቆሟል።
Lakini pia Prime Media TV
እንደገናም ደግሞ ፕራይም ሚዲያ ቲቪም እንደዛው፣
ambayo wametusaidia hata kusponsor hii event yenyewe.
እንዲያውም ደግሞ የዛሬውን ፕሮግራም ስፖንሰር አድርገው የረዱን ፕራይም ሚዲያ ናቸው።
Mimi binafsi ningependa nitoe shukrani
እኔ በራሴ በኩል ለማመስገን እፈልጋለሁ
kwa wanafunzi wangu wa kwanza.
ለተማሪዎቼ፣ ኪስዋሂሊ ለማስተምራቸው ተማሪዎቼ፣
Wamekuwa wanafunzi lakini pia wamekuwa familia fulani hivi.
ተማሪዎችም ናቸው ግን እንደ ቤተሰብም ሆነዋል ከኔ ጋር።
Kwa hiyo nashukuru sana kwao pia.
በጣም አመሰግናቸዋለሁ።
Lakini pia tunashukuru kwa mwenye ili eneo
ሌላም ደግሞ ስለዚህ ቦታ ማመስገን እፈልጋለሁ።
kwa sababu nao wametusaidia tangu mwanzoni hadi sasa hivi.
እነሱ ከመጀመሪያ እስካሁን ድረስ ደግሞ በብዙ ነገር እየረዱን ነው።
Tunasema asante kutoka moyoni.
ከልባችን ማመስገን እንፈልጋለሁ።
Na nikielekea kwenye shughuli tunazozifanya,
ወደ ምንሰራው ስራ ሲሄድ
tunatetea lugha ya Kiswahili ili iweze kupitishwa hapa nchini Ethiopia, iwe inafundishwa kuanzia shule za msingi hadi chuo.
ፍላጎቴ ኢትዮጵያ ውስጥ ከ0 ክፍል ጀምሮ ኪስዋሂሊ ትምህርት ተማሪዎች እንዲማሩ ነው።
Hiyo ndio shughuli kubwa tunayoifanya,
ይሄ ነው ትልቁ ስራ የምንሰራው ያለነው ይሄ ነው።
kuhakikisha kwamba viongozi wa hapa nchini Ethiopia
እርግጠኛ መሆን እፈልጋለሁ የኢትዮጵያ መሪዎች ወይም
wanajua kwamba tupo na tunafanya shughuli gani.
ማወቅ አለባቸው ምን እየሰራን እንደሆነ የኢትዮጵያ መንግስት ማወቅ አለበት።
Tunahitaji serikali hapa nchini Ethiopia wapitishe sheria ya kufundisha Kiswahili hapa nchini Ethiopia kuanzia shule za msingi hadi chuo. Hiyo ndio lengo haswa limetuleta hapa nchini Ethiopia.
የኢትዮጵያ መንግስት ይሄንን ጉዳይ ከስር ጀምሮ እስከ high school ድረስ ተማሪዎች ይሄንን ኪስዋሂሊ እንዲማሩ ይሄንን ህግ ማሳለፍ አለበት።
Jambo la pili,
ሁለተኛ ነገር
tunafundisha Kiswahili.
ኪስዋሂሊ የምናስተምረው
Kama mlivyosikia tayari wanafunzi wangu wameanza kuongea ongea.
እንዳያችሁ ተማሪዎቼ ኪስዋሂሊ ማውራት ጀምረዋል።
Na jambo la tatu, tunaeleza Kiswahili.
ሶስተኛ ነገር ኪስዋሂሊ ምን እንደሆነ እንገልጻለን።
Maana watu hapa nchini Ethiopia hawana habari kamili kuhusu lugha ya Kiswahili.
የኢትዮጵያ ህዝቦች ወይም እዚህ ኢትዮጵያ ስለ ኪስዋሂሊ ምንም አይነት እውቀት የላቸውም።
Kuna wengine wanasema hizi Kenyanya,
ኬንያ አንዳንዶቹ የኬንያዊ ቋንቋ ነው ወይ ይላሉ።
ambayo sio kweli kabisa. Kiswahili sio lugha ya Kenya, ni lugha pia ya Congo DRC, ni lugha pia ya Rwanda, ni lugha pia ya Tanzania
እሱ እውነት አይደለም። ምክንያቱም ኪስዋሂሊ የኬንያ ብቻ አይደለም፣ ኮንጎም ይናገሩታል፣ ሩዋንዳም ይናገሩታል
na Uganda, na lugha nyingi na nchi nyingine mbalimbali.
እና ኡጋንዳም ይናገሩታል፣ ታንዛኒያም ይናገሩታል። አዎ።
Kama mnavyoona bendera hapa tunazo zinazoeleza nchi ambazo zinahusika ama zimetambua rasmi lugha ya Kiswahili.
እዚህ ጋር እንደምታዩት የተለያዩ ሀገር ባንዲራዎች አሉ። እነዚህ ሀገሮች በጠቅላላ ስለ ኪስዋሂሊ ያውቃሉ፣ ይናገራሉ።
Na kuna wengine wanasema kwamba lugha ya Kiswahili ni Kiarabu.
አንዳንዶች ደግሞ ኪስዋሂሊ ደግሞ የአረብ ቋንቋ ነው ይላሉ።
Na hiyo ni uongo, sio kweli.
እሱ እውነት አይደለም፣ ውሸት ነው።
Kwa sababu lugha ya Kiswahili ni lugha ya Kibantu imechanganywa na lugha nyingine mbalimbali.
የኪስዋሂሊ ቋንቋ የባንቱ ቋንቋ ነው፣ ከሌላ ከሌላ ቋንቋ ጋር የተደባለቀ ነው።
Lakini pia kuna wengine wanasema hivi kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ya East Africa.
አንዳንዶቹ ደግሞ የ East Africa ቋንቋ ነው ኪስዋሂሊ ቋንቋ ብለው ያስባሉ።
Na hiyo sio kweli kwa sababu DRC Congo hawapo katika Afrika Mashariki
ይሄ ውሸት ነው። ምክንያቱም ኮንጎ East Africa ውስጥ አይደለም ያለችው፣
ama Botswana na Sudani Kusini.
ወይንም ደግሞ ቦትስዋና እና ሱዳን።
Kwa hiyo hiyo sio kweli.
ስለዚህ ይሄ እውነት አይደለም።
Na kuna nadhania nyingi mbalimbali utasikia watu wanaongea, lakini tunapoeleza Kiswahili tunatafsiri vizuri ili watu waweze kujua lugha ya Kiswahili ni nini. Kuna lingine wanafikiri kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ya kabila.
አንዳንድ ሰዎች ደግሞ ኪስዋሂሊ የሆነ ዘር ቋንቋ ብቻ ይመስላቸዋል።
Hakuna kabila ya Kiswahili.
ግን የኪስዋሂሊ ዘር የሚባል የለም።
Mtu anaweza kuitwa Mswahili kwa sababu anaongea Kiswahili, lakini kabila ya Kiswahili haipo.
አዎ፣ የሆኑ ሰዎች ምስዋሂሊ ተብለው ሊጠሩ ይችላሉ። እነሱ ማለት የእነሱ ብቻ ቋንቋው ነው ማለት ሳይሆን እነሱ የኪስዋሂሊ ቋንቋ ተናጋሪዎች ናቸው ማለት ነው።
Lakini pia tunatoa habari kwa lugha ya Kiswahili kwenye kuna TV mbalimbali tunatoa habari kwa lugha ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia.
ከእንደገና ደግሞ በተለያየ የቲቪ ጣቢያዎች ዜና በኪስዋሂሊ እናቀርባለን።
Kwa hiyo hizo ndizo shughuli tunazozifanya kwa sasa.
አሁን የምናደርገውና እያደረግን ያለነው ነገር ይሄ ነው።
Na ngoja niongelee kuhusu shughuli tunazozipanga kuzifanya, maana hizi ni muhimu sana.
አሁን ደግሞ ወደፊት የማድረግ ልናደርገው ያሰብናቸውን ነገሮች ልግለጽላችሁ። እሱ ግዴታ አስፈላጊ ስለሆነ
Kwa lugha za Kiingereza wanasema hebu fasten your seat belt.
በእንግሊዘኛ የሆነ ተረት አለ። ቀበቷችሁን እሰሩ፣ ልንነሳ ነው ወይም ልንሄድ ነው።
Maana hapo ndipo tunatafuta kabisa, tunahitaji mkono wenu.
ስለዚህ እንደዚህ አይነት ብዙ እቅድ ስላለን የእናንተን እጅ እንፈልጋለን።
Shughuli tunazopanga kuzifanya, ya kwanza
መጀመሪያ ማድረግ የምንፈልገው ነገር
ni kuwa na siku ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia, ama Swahili National Day in Ethiopian Swahili National Day.
እዚህ ኢትዮጵያ ውስጥ የስዋሂሊ ብሔራዊ ቀን የሚባል ቀን በእኛ እንትን እንዲቋቋምና እንዲመሰረት እንፈልጋለን።
Na hiyo ndio lengo ya mkutano wa leo,
የዛሬው ስብሰባችን ምክንያቱ ይሄ ነው።
kwamba tunaapisha Ethiopian Swahili National Day. Inaugurate.
አዎ፣ እንትን ይሄን ቀን የኢትዮጵያ ስዋሂሊ ቀን ተብሎ እንዲመሰረት እያስመሰረትን ነው።
Tumekusanya maoni kutoka kwa watu mbalimbali
ማስመረቅ ከተለያዩ ሰዎች ሀሳብ እየሰበሰብን ነው።
kuhusu lugha, kuhusu tuweke tarehe gani na mwezi gani siku ya Kiswahili.
በስንት ቀን ወይም በስንተኛ ወር የስዋሂሊ ቀን የሚባል ቀን እንድንመሰርት ማድረግ እንዳለብን ሀሳብ እየሰበሰብን ነው።
Na maoni yote tumekusanya, tumekuta lugha ya Kiswahili iwe mwezi wa kwanza tarehe 25.
ብዙ ሰዎች ሀሳብ የሰጡን መስከረም 25 ቀን የኢትዮጵያን ማነው ኪስዋሂሊ ቀን ተብሎ እንዲመሰረት ብዙዎቹ ሀሳብ ሰጥተውናል።
Kwa nini tumechagua siku ya tarehe 25 mwezi wa kwanza?
ለምንድን ነው መስከረም 25ን የመረጥነው?
Kwa sababu siku hiyo ndiyo siku rais hapa nchini Ethiopia Bi Sahle-Work alitangaza kwamba Kiswahili kitakuwa kinafundishwa hapa nchini Ethiopia alipokutana na rais wa Tanzania Mheshimiwa hayati John Joseph Pombe Magufuli.
ይሄንን ቀን የመረጥንበት ምክንያት ፕሬዚዳንት ሳህለ ወርቅ ለመጀመሪያ ጊዜ ከታንዛኒያው ባለፈው በሞት ከተለዩን ከታንዛኒያ መሪ ጋራ ቃል የተገባቡበት ቀን ነው።
Hiyo ndiyo siku tumeamua tuifanye iwe siku ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia.
በዛ ምክንያት መስከረም 25ን የኪስዋሂሊ ቀን ተብሎ እንዲመሰረት ወስነናል።
Kwa hiyo nyinyi ambao mnafanya kazi kwenye serikali hapa Ethiopia, mwatangazie kwamba siku hiyo tutakuwa tuna tamasha ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia.
ስለዚህ እዚህ ማዕከላችን ሆናችሁ ከመንግስት ጋር ወይም ከተለያየ ቦታ ግንኙነት ያላችሁ ሰዎች ይህ ቀን እንደዚህ ብለን መስከረም 25ን ስዋሂሊ ቀን ብለን እንደመሰረትን አስታውቁልን
Na tunataka tuifanye iwe siku kubwa sana.
እና ትልቅ ቀን እንዲሆን ደግሞ እንፈልጋለን።
Kazi nyingine tunayoifanya, tunatafuta jengo la Kiswahili
ሌላ የምንፈልገው ደግሞ ወይም ህንጻ የኪስዋሂሊ ህንጻ የሚባል ህንጻ እንፈልጋለን።
kutoka kwa serikali ya hapa nchini Ethiopia.
ይሄንን የምንፈልገው ከኢትዮጵያ መንግስት ነው።
kwa sababu Kiswahili tunahitaji kuwa na jengo la Kiswahili.
ምክንያቱም ኪስዋሂሊ ለራሱ የሆነ ህንፃ ያስፈልገዋል።
Jengo la Kiswahili litatusaidia kuwa na kumbukumbu, historia za lugha ya Kiswahili,
ያ ህንፃ የሚረዳን ለኪስዋሂሊ ማስታወሻ ይሆናል።
kuwa na vitabu vya lugha ya Kiswahili,
የተለያዩ የኪስዋሂሊ መጽሐፎች በዛ አካባቢ ይሆናል።
kuwa na darasa za lugha ya Kiswahili.
የኪስዋሂሊ ቋንቋ ትምህርት ቤቶች ይኖራሉ፣
Mahali tutakuwa tunatafsiri video ama speech ambazo zimetolewa na watu wanaongea Kiswahili, lakini pia mahali ambapo mtu akitaka kujifunza Kiswahili anaweza kuja na kufundishwa.
ቦታ ይሆናል። ከእንደገና ደግሞ ኪስዋሂሊ መማር የሚፈልግ ሰው ሁሉ እዛ ቦታ መጥቶ መማር ይችላል።
Mahali pa kula chakula cha Kiswahili, kama unahitaji mihogo, kuna mahali unaweza kupata mihogo hiyo
ወይም ደግሞ የስዋሂሊ ምግብ መብላት ከፈለጋችሁ ወይም ደግሞ አሁን የሚበስል ሙዝ አለ እና ሙሆጎ እንደ ካሳቫ እዛ ቦታ ላይ እንደዚህ አይነት ለየት ለየት ያሉ ምግቦች ይገኛሉ።
ama ndizi za kupika. Kwa hiyo hayo mambo yote yatakuwa kwenye jengo la Kiswahili.
ስለዚህ ይሄ ሁሉ ነገር የሚገኘው ከዛ ህንፃ ውስጥ ነው።
Kuna kitu kingine tunahitaji ni jengo, eneo la Kiswahili.
ሌላ ደግሞ ሌላ የሚያስፈልገን ነገር ደግሞ የኪስዋሂሊ ቦታ የሚባል ነው።
Ili eneo linaitwa Kazanches.
ይሄ ቦታ ለምሳሌ ካሳንቺስ ነው የሚባለው።
Kuna mahali kunaitwa Magananya.
መገናኛ የሚባል ቦታ አለ።
Kuna mahali kunaitwa Bore.
ሌላ ቦታ ደግሞ ቦሌ የሚባል አለ።
Kuna Marikato na Piasa.
መርካቶና ፒያሳም አለ።
Tunahitaji Kiswahili area.
ስለዚህ ኪስዋሂሊ የሚባል ቦታም ያስፈልገናል።
Ni lazima tukumbuke kwa sababu tupo.
ግዴታ መታሰብ አለብን፣ ምክንያቱም አለን።
Ngoja niwaambie kuhusu jumuiya ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia.
ቆይ ልንገራችሁ ስለ ኪስዋሂሊ እዚህ
Jumuiya ya watu wanaoongea lugha ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia ndio jumuiya pekee ya watu ambao wametoka mataifa mengine mbalimbali hapa barani Afrika.
ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው የኪስዋሂሊ ቤተሰብ ማለት ከተለያየ ከአፍሪካ ሀገሮች የመጡ ሰዎች ናቸው።
Kuna watu kutoka Kenya, kuna watu kutoka Somalia, kuna watu kutoka Sudani Kusini, kuna watu kutoka Comoros, kuna watu kutoka Ethiopia, kuna watu kutoka Tanzania, kuna watu kutoka DRC Congo, Burundi, Rwanda, Uganda na watu wengine bado wanakuja.
ከኬንያ የመጡ ሰዎች አሉ። ከሶማሊያ የመጡ ሰዎች አሉ። ከደቡብ ሱዳን የመጡ አሉ። ከኮሞሮስ የመጡ አሉ። ከኢትዮጵያም የመጡ አሉ። ከታንዛኒያ የመጡ አሉ። ከኮንጎ የመጡ አሉ። ከቡሩንዲ የመጡ አሉ። ሩዋንዳ፣ ከኡጋንዳ የመጡ አሉ። ሌሎች ደግሞ ከእንደገና ይመጣሉ ወደፊት።
Kwa hiyo hakuna community ama jumuiya ama jamii ya watu tofauti kutoka maeneo mbalimbali kama Ethiopian Swahili Community. Haipo hapa Ethiopia.
ስለዚህ ከተለያየ አገራቶች ኪስዋሂሊ ተናጋሪዎች የተሰበሰቡበት ቦታ ቢኖር እዚህ ኢትዮጵያ ነው።
Kwa hiyo hiyo ndiyo maana tunahitaji eneo linalotutambulisha sisi kama sisi.
በዚህ ምክንያት ነው እኛም ቦታ ያስፈልገናል ወይም ስዋሂሊ የሚባል ቦታ ያስፈልገናል ያልነው።
Jambo lingine tunalotarajia kulifanya
ሌላ ደግሞ ማድረግ የምንፈልገው ነገር
ni kuandika kabisa dictionary ama kamusi ya kwanza kwa lugha ya Amharic na Kiswahili,
ሌላው ደግሞ dictionary መጻፍ እንፈልጋለን፣ አማርኛና ኪስዋሂሊ፣
lakini pia na kwa Afan Oromo na Kiswahili.
ከእንደገና ደግሞ በኦሮምኛና በኪስዋሂሊ መጻፍ እንፈልጋለን dictionary።
Tutakuwa ni watu wa kwanza kabisa kuandika kitu kama hicho, hata Google hawana.
እንደዚህ አይነት ነገር ተደርጎ አያውቅም። Even ጉግሎች ራሳቸው እንደሱ አይነት dictionary የላቸውም።
Tuna pia mpango wa kufungua vituo vya Kiswahili kila eneo hapa Addis Ababa kwanza.
ከእንደገና ደግሞ እዚህ አዲስ አበባ በተለያዩ ቦታዎች የኪስዋሂሊ ቢሮዎች ነገር መክፈት እንፈልጋለን።
Lakini pia tuna mpango wa kuwa na uwezo wa kuleta chakula kutoka Tanzania, Uganda na Kenya kukileta hapa ili watu wetu wanaoongea Kiswahili waweze kupata chakula ambacho wamezoea.
ሌላ ደግሞ የምናስበው ነገር ከታንዛኒያ፣ ከኬንያ፣ ከኡጋንዳ ምግቦችን ማምጣት ማስመጣት እንፈልጋለን። ምክንያቱም እዚህ ያሉ ሰዎች ያንን የሚፈልጉትን ምግብ እዚሁ በቀላሉ ኢትዮጵያ እንዲያገኙ።
Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana hapo mbele inayotusubiri.
ስለዚህ ከፊታችን በጣም የሚጠብቀን ትልቅ ስራ አለ።
Tuna mpango wa kuendea serikali hapa Ethiopia, sasa bunge, ili waweze kupitisha lugha ya Kiswahili.
አሁን ደግሞ ሌላ ሀሳባችን ወደ ኢትዮጵያ መንግስት ለመሄድ ነው።
Tuna mpango wa kuanzisha TV ya Kiswahili.
በቲቪም ደግሞ የኪስዋሂሊ ፕሮግራም የማዘጋጀት ፕሮግራም አለን።
TV yetu kabisa ambayo ni TV ya Kiswahili.
የኛ የራሳችን የሆነ ቲቪ፣ ምክንያቱም ኪስዋሂሊ ብቻ የሚወራበት እንፈልጋለን።
Tuna mpango wa kuwa na radio station za Kiswahili.
ሬዲዮ station ም እንዲኖረን በኪስዋሂሊ እንፈልጋለን።
Lakini pia tuna mpango wa kuleta walimu kutoka nchi zinazoongea Kiswahili na kuwaleta hapa.
ሌላ ደግሞ ፕሮግራማችን ከኪስዋሂሊ ከሚናገሩ ከተለያዩ ከኬንያ፣ ከታንዛኒያ፣ ከተለያዩ ሀገሮች አስተማሪዎችን ወደዚህ ሀገር የማምጣት ፕሮግራም አለን።
Kwa hiyo kama kutakuwa kuna culture exchange, sisi ndio watu wa kuwaendea.
ስለዚህ እኛ ነን መሄድ ያለብን።
Hayo ndiyo malengo tunayo.
ይሄ ነው ፕሮግራም ያለን ወይም ሀሳባችን።
Kwa hiyo tunaomba,
ግን ማጉፉሊ የሚናገረው ኪስዋሂሊ ብቻ ነበረ።
kwa hiyo ni lazima tuwaenzi watu ambao wamejitoa kwa ajili ya lugha ya Kiswahili.
ስለዚህ እነዚህን ሰዎች ማክበር አለብን። ስለ ኪስዋሂሊ ብዙ ዋጋ የከፈሉ ሰዎች አሉ።
Kwa hiyo hatujui anayefuata pale ni nani, maana bado tunatafuta mashujaa wa lugha ya Kiswahili.
አሁንም የሌላ የኪስዋሂሊ ጀግና እየፈለግን ነው። ከዛ ከነሱ ቀጥሎ ደግሞ ማን እንደሚመጣ አላቅም።
Anaweza kuwa wewe
ምናልባት አንተ ትሆናለህ
ama anaweza kuwa mtu mwingine.
ወይም ደግሞ ሌላ ሰው ይሆናል።
Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
ስለዚህ እና ሁላችሁንም እንኳን ደህና መጣችሁ እላለሁ።
Na kwa kumaliza, ningependa nieleze kuhusu shughuli ya kula chakula cha Kiswahili.
አሁን ደግሞ ስለምንበላው ስለ ኪስዋሂሊ ምግብ መናገር እፈልጋለሁ።
Kwamba ndani kuna chakula cha aina tofauti.
እዚህ ውስጥ ብዙ የተለያየ ምግቦች አሉ የኪስዋሂሊ።
Hawa wanafunzi wetu wa kwanza wako tayari kukuletea chakula.
የመጀመሪያ ተማሪዎቼ ይሄንን ምግብ ወደዚህ ሊያመጡላችሁ እየተዘጋጁ ነው።
Kuna nyama choma,
Nyama choma አለ፣
kuna chapati, kuna mihogo,
ቻፓቲ አለ፣ ሚሆጎ አለ፣
kuna kachumbari,
ካቹምባሪ አለ።
kuna nini tena nimesahau kitu chochote. Maana chakula ugali, nimeongea ugali eh?
አገባኝ
Kuna ugali. Hiyo ingebidi hiyo ya kwanza kwanza. Yeah.
እና ኡጋሊ አለ። ኡጋሊ ማለት ብዙ የአፍሪካ ሀገሮች የሚበላ በበቆሎ የሚሰራ ገንፎ ነው።
Ugali ni chakula ambacho kinafahamika kila mahali Afrika.
አዎ፣ እዚህ በተለያዩ ቦታ አፍሪካ ውስጥ ይሰራል።
Kwa hiyo na ugali upo.
ከበቆሎ ጋር ነው የሚሰራው። አለ ገንፎ፣ የበቆሎ ገንፎ አለ።
Kwa hiyo tunawakaribisha sana mjiunge nasi katika chakula.
ስለዚህ እነዚህ የተለያዩ ምግቦችን nyama choma ያልኩት የተጠበሰ ስጋ ነው።
Lakini pia kuna mavazi, kama mnahitaji kununua mavazi ya Kiswahili
ሌላ ደግሞ ልብሶች አሉ እዛ ጋራ መግዛት ከፈለጋችሁ በተለያየ ቋንቋ በኪስዋሂሊ በተለያየ በኪስዋሂሊ ቋንቋ የተጻፈባቸው ቲሸርቶች አሉ፣ ኮፍያዎች አሉ።
unaweza na pia kuna kujiandikisha ama kujiunga na wanachama wa Ethiopian Swahili Community.
አዎ፣ እና ደግሞ ያልተመዘገባችሁ ካላችሁ የ Ethiopian Kiswahili community list ላይ ስማችሁን አስመዝግቡ።
Unaweza kujiuliza kwa nini nijiunge na Ethiopian Swahili Community?
ለምንድን ነው ከእናንተ ጋራ ምንድን ነው ህብረት የማደርገው ብላችሁ ከጠየቃችሁ
Nilikuwa nasubiri kwamba watu kutoka Kenya Airways watakuwepo, lakini hawajatokea.
ከኬንያ ኤርዌይስም እንግዶች ጋብዤ ነበር፣ ግን አልመጡም።
Wamekubali kwamba watatusponsor kwa kuwapunguzia wanachama wa Ethiopian Swahili Community tiketi za kutembea ama za kwenda mahali popote.
አሁን እነሱ ከኬንያ ኤርዌይስ በጣም በአንድ ነገር ቃል ገብተውልኛል፣ ከኛ ጋራ ህብረት ያደርጋሉ። ሌላ ደግሞ ማናችሁም በኬንያ ኤርዌይስ የዚህ ህብረት አባል ከሆናችሁ የትም ሀገር በኬንያ ኤርዌይስ ለመሄድ ስትፈልጉ ለእኛ discount ያደርጉልናል፣ ቅናሽ ያደርጉልናል።
Kwa hiyo yule Jacobo anahusika kama unahitaji kuwa mwanachama wa Ethiopian Swahili Community. Haya, this is our requirements.
ስለዚህ ከዚህ ፕሮግራም ጋራ ወይም ከኛ ህብረት ጋራ መደባለቅ ከፈለጋችሁ
Yaani tunahitaji vitu vitatu kutoka kwako.
ሶስት ነገር ከእናንተ ፈልጋለሁ።
Jambo la kwanza, ili ujiunge nasi Ethiopian Swahili Community, jambo la kwanza,
አንደኛው የመጀመሪያው ከኛ ጋራ ተደባለቁ፣ አንድ ወደኛ ህብረት ኑ።
lazima uwe Mwafrika.
ግዴታ አፍሪካዊ መሆን አለባችሁ።
You have to be an African.
አፍሪካዊ መሆን አለባችሁ።
Kama sio Mwafrika, samahani.
አፍሪካዊ ካልሆናችሁ ይቅርታ አድርጉልኝ።
Jambo la pili, you have to speak Swahili, ama ni lazima uwe unaongea Kiswahili.
ሁለተኛው ኪስዋሂሊ መናገር አለባችሁ።
Jambo la tatu ambalo ni la mwisho,
ሶስተኛውና የመጨረሻው ነገር
lazima uwe mwanafunzi wa Kiswahili. Kama haongei Kiswahili, lazima uwe mwanafunzi wa Kiswahili.
ኪስዋሂሊ የማታወሩ ከሆነ የስዋሂሊ ተማሪ መሆን አለባችሁ።
Kwa hiyo kama wewe haongei Kiswahili,
ኪስዋሂሊ የማታወሩ ከሆነ
hawezi kuwa mwanachama mpaka uwe shuleni kujifunza Kiswahili.
የዚህ ህብረት አባል መሆን አትችሉም።
Sidhani kwamba hapo kuna swala lolote.
ምንም አይነት ጥያቄ ያላችሁ አይመስለኝም። ጥያቄ ካላችሁ
Yaani kwanza lazima uwe Mwafrika,
መጀመሪያ አፍሪካዊ መሆን አለባችሁ።
Hilo hakuna mjadala.
ያ ምንም ድርድር የለውም።
La pili, lazima uwe unaongea Kiswahili ama uwe ni mwanafunzi wa Kiswahili.
ወይ ሁለተኛው ደግሞ ወይም ኪስዋሂሊ ማውራት አለባችሁ ወይም ደግሞ መማር አለባችሁ።
Hizo ndizo habari tunazo kuhusu wale wanaotaka kujiunga na Ethiopian Swahili Community.
ከዚህ ህብረት ጋር ለመደባለቅ ለምትፈልጉ ይሄ ነው የምንላችሁ።
Asante sana, tunashukuru.
እናመሰግናለን።
Tutawatafuta tutakapokuwa tunahitaji msaada.
እርዳታ በፈለግን ሰዓት እንፈልጋችኋለን።
Ukisikia mtu anakupigia simu anakuambia I'm from Ethiopian Swahili Community,
የሆነ ሰው ስልክ ደውሎ ከኢትዮጵያ Kiswahili Community ነው የደወልኩት ካለ እኛ ነን ማለት ነው።
jua kwamba ni sisi hapa, ama nimetumwa ama tumemtuma huyo mtu.
እኔ ልክ ያለው ወይም ደግሞ ይሄን የሆነ ሰው ልክ ያለው ወይ እኔ እደውላለሁ።
Sasa ngoja tuingie humo ndani tuweze kuwaletea chakula.